Naam, ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fikra na mawazo ya kuweza kuelimishana siku baada ya siku. Na leo ndugu yako nimekusudia nikuelekeze kitu au tukumbushane kitu ambacho kinawatesa wakina baba wengi sana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Leo wakina baba wengi tumekuwa na tatizo la kusumbuliwa sana na nguvu za tendo la ndoa. Hili limekuwa ni jambo ambalo ni la mtihani sana, katika kiwango ambacho mwingine ameshatumia namna nyingi kabisa kuweza kujisaidia, lakini jambo limekuwa ni bado kabisa. Lakini ieleweke kwamba huwa muda mwingine anaweza akafanyiwa uchawi akalogwa. Unaweza ukalogwa katika kiwango ambacho nguvu za tendo la ndoa ukawa huwezi kabisa, ni kwa maana ukawa huna nguvu za kiume. Lakini pia vile vile yawezekana pia sababu nyingine ikawa ni matatizo ya majini mahaba au sheitani mahaba likakusababishia tatizo la namna hiyo. Sasa leo nakupa faida kutibia tatizo hili la nguvu. Kama una tatizo hilo limesababishwa na uchawi, mtu kakufanyia uchawi ili usiweze kumudu tendo la ndoa, basi tumia hivi vitu nitakavyokuelekeza biidhnillahi lkarim, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona maajabu yake na utafanikiwa ndugu yangu. Lakini vitu hivi nitakavyokutajia viko takribani vitu 12, lakini pia vile vile vitu hivi vinasaidia hata kwa mtu ambaye pia hujalogwa lakini una tatizo pia la nguvu, pia tumia ndugu yangu, utaona faida zake. Kuna mwingine katika safari anaposafiri anawahi sana kufika safari yake ambayo anayosafiri, hilo nao ni tatizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna mwingine yeye hata mwanzo wa safari hawezi kuianza, sawa, hilo nao pia ni tatizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna mwingine hata mguu wake unakuwa ni mfupi sana, sawa, lakini hiyo ni hali ambayo imezuka tu katikati, hali ya kuwa alikuwa katika hali ya kawaida. Nikizungumza mguu unaotembelea unapokuwa mfupi sana unaingia ndani, basi nieleweke vizuri, nimeongea hapo katika lugha ya kubwa kidogo ili uweze kunielewa kwa vizuri zaidi. Sasa tafuta vitu vifuatavyo. Moja katika vitu hivyo, tafuta kitu kinachoitwa mzizi wa mgagani. Kuna mti wa mgagani, tafuta, chukua mzizi wake, kisha na abdalasini, utachukua abdalasini, na kisha utachukua mzizi wa mbuyu au mkuyu, kisha tafuta mzizi wa mbaazi, sawa. Kisha utachukua na mzizi wa lufwambo. Kuna mtu anaitwa lufyambo ambao nao una mambo mengi na una vitu vingi sana. Lakini vile vile utatafuta mzizi wa mkomamanga. Kuna mtu anaitwa mkomamanga, sawa. Kisha chukua kitunguu swaumu, ukipata hicho utapata vile vile na habati soda. Kisha chukua na kungumanga. Kisha chukua na mzizi wa tunguja au nyanyapoli au ndulele. Kisha utamalizia na mzizi wa mgomba, sawa. Hiyo ni katika upande wa mimea. Lakini pia utaangalia kwa mbuzi, huyu mnyama ambaye anaitwa mbuzi, kuna kitu chake kimoja utachukua katika mnyama mbuzi, sawa. Mbuzi ambaye ni wa kiume, chukua uume wa mbuzi, sawa, na utautengeneza vizuri katika kiwango mpaka ukauke, alafu uusage, sawa. Kisha na hizi dawa zingine pia vile vile utazisaga kwa pamoja, utachanganya. Baada ya kuchanganya, kitakachofuatia utachota vijiko vikubwa viwili vya chakula, sawa. Kijiko cha kwanza unaweka pembeni, kijiko cha pili utaweka pembeni. Kisha baada ya hapo chukua robo lita ya asali. Hivi vijiko viwili changanya mule kwenye asali, kisha utakoroga. Hapo ndugu yangu utakuwa ni tayari kwa matumizi juu ya dawa yako. Lakini hii asali tunapokuambia uchanganye na asali, sababu asali yenyewe pia ina kawaida ya kuamsha hisia ya tendo lenyewe, hiyo asali. Lakini kadhalika vile vile asali pia inasaidia muda mwingine hata kuimarisha misuli vizuri. Nieleweke vizuri hapo, naimarisha misuli vizuri hiyo asali. Na pia Ukitaka kuona tu maajabu ya asali yenyewe, ile yenyewe tu ukichukua asali, alafu mtu kama ana tatizo la kuwahi haraka haraka, sawa, basi unachukua ile asali utapakaa katika mguu wako. Nieleweke vizuri ninavyozungumza mguu, sikusudii mguu huo wa kutembelea. Utapakaa katika mguu wako, alafu kisha baada ya dakika chache embu fanya hicho kitendo, biidhnillahi alkarim, utaona maajabu yake. Sawa sawa, hiyo ni asali. Tumeelekezana vitu hivi ili tu kila mmoja aweze kupata faida, kwa sababu hali imekuwa ni mtihani. Wako watu ambao ndoa zinaharibika kwa sababu hiyo. Ndoa zinaharibika, matokeo yake watu wanaachana bila sababu za msingi. Ukiangalia, lakini jambo pia ni sababu hii, lakini si sababu ya kuachana, kwa maana kwamba mtu kama mwenzako anaumwa mwingine, tafuta tiba. Sawa, tafuta tiba. Watu wako wanafahamu, wako wazee wetu wako namna mbalimbali wanafahamu tiba namna hiyo. Tafuta tiba, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Kwa hivyo kwa tatizo hilo ndugu yangu, ninachoweza kukueleza baada ya kuchanganya kutengeneza hiyo dawa yako, utaratibu wa kula sasa, utachota ile asali ambayo tayari ushachanganya na dawa, kijiko kimoja cha asali asubuhi, mchana na jioni. Sawa, fanya hivyo katika mwendelezo mpaka pale utakapoona mwenyewe kama hapa sasa kiwango hiki mimi ndo nataka hivi. Sawa, naamini wazi biidhnillahi alkarim itakusaidia sana sana sana. Kumbuka hii ni faida ambayo tumepeana kwa njia nyepesi tu ili wewe uweze kuizingatia na uifanyie kazi, kwa ili kuweza kurudisha heshima katika majumba yetu, kurudisha heshima katika mambo mbalimbali. Ila wewe ndugu yangu, kama hujaoa, dawa hii haikuhusu. Tuelewane vizuri, sawa? Make mwingine tangeo na kimada wako anasema he, tayari nilikuwa nazalilika. Hapana, hii haikuhusu bwana. Wewe oa kwanza, ukishaoa au kama uko kwenye maandalizi ya kuoa sio mbaya, lakini kama hujaoa ndugu yangu haikuhusu. Sawa sawa, nieleweke vizuri. Kwa hivyo vitu vya kufanya ndo kama hivi nilivyokuambia. Chukua mzizi wa mgagani, unachukua abdalasini, mzizi wa mti wa mbuyu, mzizi wa mbaazi, na uume wa mbuzi, mzizi wa rufwambo, mzizi wa mkomamanga, kitunguu swaumu, habati soda, kungumanga, mizizi ya tunguja, unyanyapoli, sawa, na mzizi wa mgomba, mdizi, sawa, mzizi wake. Tayari ukishapata hivyo, ni tayari kwa ajili ya matumizi. Utatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufanyia wepesi, tatizo hilo litakuwa ni lenye kuondoka insha Allah. Naam, ni mimi ndugu yako Maalimu Suleimani Ngusura. Maalimu Suleimani Ngusura. Alhamdulillah, kwa sasa tupo katika maeneo ya kanda ya Ziwa, lakini kituo chetu kikubwa tupo Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kisiwani, ila kwa sasa tuko maeneo ya kanda ya Ziwa. Tuna ziara ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza pamoja na mikoa iliyokuwa kando kando yake. Kwa hivyo kwa wale ambao wenyeji wa Mwanza, basi vile vile alhamdulillah, tuko katika maeneo ya jirani kabisa kabisa, ya maeneo ya kanda ya Ziwa. Na kwa hivyo walikuwa maeneo ya jirani, ukitaka kutupata utatupata hapa inshallah jijini Mwanza kwa siku hizi chache ambazo tunazokusudia kuwepo hapa inshallah. Na kwa namba ya simu kwa kunipigia, unaweza ukatupigia kwa namba ifuatayo 0716 44 77 27, 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi huko, unaweza kuanza na kodi namba. Hivi tumezungumza kwa lugha hii ya Kiswahili, majina mengine ya unaweza ukashangaa hapa, mwingine hayafahamu vizuri. Sawa, basi tutaulizana, ukitaka kufahamu zaidi tutaambiana ili kila mmoja aweze kufahamu na tatizo liweze kuondokana kwa uwezo wake Jalla waala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ni kwamba kama uko nje utaanza kupiga kwa kodi namba kwa maana ya +255 716 44 77 27 au +255 762 66 494. Kwa hivyo kwa maelezo hayo machache, naamini ndugu yangu utakuwa umenielewa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akujalie wewe mwenye tatizo hilo, utakapotumia tatizo lako liweze kuondoka. Na pia vile vile ukimfahamisha ndugu yako tiba hii, atakapotumia pia tatizo hilo liweze kuondoka, ili nyumba zetu na afya zetu ziwe katika mazingira yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo kwa haya machache, asante sana ndugu yangu kwa kuwa pamoja.